Tu. Maana huyu rafiki yangu sasa hivi kabadilika hatari. Tangu alipompata yule bwana, simuelewi hata kidogo. Yaani ninavyoongea na wewe, urafiki tushavunja. Hatupatani kisa yule bwana.
Mbona inakuwa hivi? Au kuna kitu ambacho mume wake amtimizie kwa wakati?
Mimi na wewe hatuyajui haya. Lakini ninavyojua yule dada, kila kitu anapewa na mumewe. Sio mkaa, sijui mikuku, sijui mchele, matunda, hela ya matumizi, kila kitu anapewa. Yule dada haliziki. Ndio kwanza kashampenda mtu wa mtaani huko. Mwenzako amekufa, ameoza, hata akizikwa anafufuka tena.
Yaani mwanzo gisi mimi nilikuwa namuona, alikuwa anaonekana mpole, mstaarabu. Kumbe naye ana mambo ya ajabu hivyo kweli.
Ka? Unacheza na mapenzi eti? Mapenzi kitu kibaya bro. Ha. Ndio hivyo mwenzako kashapenda. Hamuogopi hata mumewe, na mumewe siku mbili hizi anaweza akafika. Na yule bwana anakujaga bila taarifa, sijui itakuwaje, namfikiria.
Basi sawa. Mimi nilikuwa nazunguka zunguka hapo. Kuna kitu naenda kukifuata hapo kwa mzee Kipara hapo. Kama ndo hivyo hatuna jinsi, lakini jaribu kuwa unamshauri shauri pale na pale, huenda akabadilika, huwezi kujua ya Mungu mengi.
Ah, basi sawa, ngoja mimi nifike huku nyumbani maana nimetoka muda kweli. Sasa hivi nisingekuwa nimegombana na shoga yangu ningeenda, lakini sasa hivi hiyo mikuku siipati. Ngoja tu nikajipikia zangu mlenda nyumbani nitulie.
Acha wewe.
Ndo kama hivyo. Ah, sawa, baadaye basi.
Ah, poa.
Ah.
Mama ndo nini hicho unachokifanya?
Ndo nini? Wewe uelewi nini hapa?
Mjomba, mimi nilikuomba uje uniombee samaha kwa mke wangu. Cha ajabu naona mnatoka wote ndani. Dhahiri shahiri inaonekana kabisa tayari umeshanigeuka. Sawa, hamna shida mjomba. Rizika wewe. Umeona mimi na faidi. Shika mtoto wako. Shika. Sikia mjomba, nikwambia kitu kimoja. Huu mchezo unaonekana hujaanza leo, umeanza muda. Endelea. Ila nikwambia kitu kimoja. Kuanzia leo hii sikujui, haunijui. Endelea na maisha yako. Fanya kama huna mjomba ambaye anaitwa Nukta.
Ya, mjomba usifanye hivyo mjomba. Mjomba. Sekatende hivyo. Unaona umeua undugu. Umeona umemwaga undugu.
Sasa mimi nilikulazimisha.
Asante kwa taarifa. Nashukuru sana.
Yaani mwanangu, utushukuru sisi, maana bila sisi leo hey, kama namuona yule mzee angekukamata na uchungu wa mke wake, kamoa kamtoa kijijini huko, kamgaramia mpaka pale unapomuona ananawili, alafu wewe kizembezembe tu unaenda kumla kirahisi. Yaani yule mzee hapo ndo ungejua kwamba watu wanajeshi ni wakorofi.
Alafu kwanza ndugu yangu, umekosa wanawake ndugu yangu.
He.
Kwa kwenda kufuata mke wa mtu. Au sio unasema labda sisi tunavyokuambia tunamtaka yule mwanamke. Sisi hatumtaki, tunakuambia ukweli. Sisi tunapokuambia usio kusema kwamba sisi tumemtamani mke au tunakuchongea sio mwache tumpate sisi, hamna. Haya, umeona kama leo. Leo jicho nyuma usingekuwa nalo. Haya, angekufuma huyo jamaa alipokuwa uchungu wa mke unaujua hata wewe mwenyewe. Haya, wewe imagine mke wako leo unakuja kumfuma yuko na mwanaume. Sisi wambea credit tuna maana.
Hatuna utu. Ndio maana kuna mtu anatakiwa mtuzingatie na mtuthamini. Bila sisi wewe usingekuwa leo hapa. Ungekuwa mbele geje kwa nyuma.
Ndugu zangu, kiukweli cha kwanza ni washukuru, maana mmenisaidia na mmeniokoa katika zama hii. Kikweli najutia kwa kile ambacho nimekifanya, na nilikuwa naelekea kuharibu jamii katika huu mtaa. Swala kutoka na wake za watu kwanza leo naliacha kabisa, na niwaahidi pia ndugu zangu, nitakuwa mstaarabu na nitakuwa kijana mmoja mzuri katika kijiji hichi. Huenda leo msingekuwa nyinyi kwa msaada kwangu, ningefanyia mtindo ule wa Hasani, na mtindo huo ambao ungenifanya mimi nizalilike katika hichi kitaa, na ningekuwa sina thamani. Kiukweli nashukuru sana, nashukuru sana ndugu zangu.
Angetupoza hata kidogo, maana tumemsaidia bana.
Atupoze kwa sababu bila sisi wasinge nani leo.
Sasa ndugu zangu, msijali kuhusu hilo. Leo nitafanya surprise kubwa. Leo nitawapa ofa ambayo hamjapewa na mtu yoyote. Leo hata mkitaka leo kila mtu 30 30, mkitaka mtu 50 50, mwende mkaruke majoka huko. Maana nyinyi huenda leo bila nyinyi leo ningekuwa nishafanya kitu kibaya. Kwa ndugu zangu, kama kawaida, tuze dukani pale tukatoa maokoto.
Haina shida tu.
Twende.